Karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za jukwaa la KTN. Sasa tukiwa tunaingia katika sehemu yetu ya swala nyeti, lakini kabla hatujaingilia mjadala wetu, tulikuwa tumekuuliza ujumbe wako ni upi kwa familia na jamaa za marehemu gavana wa kaunti ya Nyeri Felix Rotich. Anasema, nasema gavana, Mungu ailaze roho yake mahala pema. Marvel Donna anasema alale salama. John Kamau anasema kwa familia, marafiki na jamaa za marehemu, nasema poleni sana na Mungu ailaze roho yake mahala pema. Felix Arap Rono anasema safiri salama, tutaonana baadaye. Carlos Oyoma anasema pole sana, Mungu awazidishie neema. Joseph Gatiba anasema wapuuze kicheko kwenye mtandao, Mungu atawapea Wahome Gakuru mwingine. Mwingine anasema ni Simba Hashim, anasema Mungu mkuu wa mbinguni ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi na wape subra wakazi wa Nyeri na familia ya Wahome. Paul Maingi anasema poleni sana, Mola awape nguvu wakati huu mgumu. Mwingine anajiita Ojok Dennis anasema kifo ipo japo haikutarajiwa, wakubali kwamba yametokea. Mwingine Gerald Wagatu Muthoni anasema tuwazidi kuomboleza kifo cha gavana wetu tuliyekuwa na matarajio chungu nzima. Mungu ailaze roho yake pema peponi na azidi kufariji familia. David Mageto anasema Mungu ailaze roho yake mahala palipo na wema, na toa pole zangu kwa Wakenya wote na wenyeji wa kaunti ya Nyeri kwa jumla. Mwingine anasema Alex Wanjima anasema inahuzunisha sana kuona kwamba kuna watu wanaoweka siasa katika kifo. Wambugu Nyamu anasema pole kwa familia na watu wote wa Nyeri. Sa Aleki anasema Mola awazidishie nguvu, hasa kijana wa marehemu ambaye anaendelea na mtihani wake wa kitaifa, na sisi pia tunasema pole kwake na tunamtakia kila la heri kwenye mtihani wake. Mwingine anasema ni Form 34A, anasema Mungu ailaze roho yake mahala palipo na wema. Benjamin Kimeu anasema Mungu aiweke roho yake Daktari Gakuru palipo na wema. Gavana msomi na mnyenyekevu, unatuambia wewe ni Levi. Anasema Jesse Jose anasema poleni sana kwa wakazi wa Nyeri na taifa la Kenya kwa jumla kwa kumpoteza kiongozi mashuhuri. Dora Angugo anasema naam, hiyo nitaipita. Wanjiru Mwangi anasema Mungu ailaze roho yake palipo na wema. Anasema pole sana kwa familia wakati huu mgumu. Koril Leni anasema maombi yangu yako kwa familia na wakazi wote wa kaunti ya Nyeri. Tuendelee kudumisha amani hata iwapo tunaomboleza. Nisome nyingine ya mwisho kisha nitasoma jumbe zingine baadaye. Michael Kipchoge Tum anasema unatutumia ujumbe huo ukiwa Nandi County. Pole sana kwa familia, marafiki na Wakenya wote kwa jumla kwa kumpoteza kiongozi Wahome Gakuru. Endelea kututumia jumbe zako, nitakuwa nikizisoma pindi tunapoendelea tu na mahojiano yetu hapa studioni. Je, ujumbe wako ni upi kwa wakazi wa Nyeri, familia, jamaa na marafiki wa marehemu gavana wa kaunti ya Nyeri? Nimtambulishe tena mgeni wetu hapa studioni, tuko naye Daktari Chacha Nchagwa ambaye ni naibu katibu wa chama cha madaktari wa mifugo ambaye pia ni mtafiti wa ugonjwa wa kimeta. Karibu sana kwenye taarifa zetu za jukwaa la KTN.
Asante sana na nashukuru.
Na kwa kuwa wewe pia ni Mkenya, nataka kukupa fursa, ujumbe wako ni upi wakati huu ambapo taifa linaomboleza?
Ningependa kutuma risala za rambirambi kwa familia na wenyeji wa Nyeri kwa msiba walioupata, jamii na marafiki. Hivi leo tu mwenyekiti wa chama cha mifugo, madaktari wa mifugo, alikuwa ameenda Nyeri kuonana na yeye, lakini baadaye ikawa naibu gavana ndio atakayeonana nao. Lakini kwa sababu ya kongamano ambalo tunapanga lifanyike mwaka ujao mwezi wa 4 kule Nyeri. Huwa ni kila mwaka tunafanya kongamano kubwa sana kama chama cha madaktari wa mifugo. Kwa hivyo hawakuweza kukutana kwa sababu ya msiba uliotokea. Kwa hivyo nasema pole sana kwa jamii, marafiki na wenyeji wa Nyeri. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Na labda kwa kugusia tu hilo kongamano ambalo limepangiwa kufanyika katika kaunti ya Nyeri linahusu nini?
Kila mwaka huwa tunafanya kongamano tunaita Annual Scientific Conference na Kenya Veterinary Association. Kila mwaka huwa tunalipa topic ama mada Kwa mfano, mada ya mwaka uliopita ilikuwa antimicrobial resistance, ambayo ndio mada tunayotaka kujadili sasa hivi.
Mm. Mm.
Ya mwaka ujao hatujaweka mada kamili, ila tuko kwenye mikakati ya kujua mada ambayo itakuwa. Kwa hivyo huwa tunafanya scientific conference, kongamano la kisayansi, kuhamasisha watu na wale waliofanya utafiti wanakuja, wana present utafiti waliofanya ili kueneza ufahamu katika jamii kuhusu magonjwa na jinsi ya kuyazuia na jinsi ya kuyatibu na jinsi tunaweza kuyazuia kijumla.
Naam, huwa ni kaunti ya Nyeri peke yake au mnasambaza kaunti zote nchini?
Kila mwaka huwa tunaenda kulingana na majimbo yalivyokuwa kitambo.
Mm.
Kwa mfano Rift Valley, Central.
Mm.
Kama sasa hivi mwaka uliopita tulikuwa Nairobi, ambapo tulikuwa tunasherehekea miaka 50 tangu chama cha Kenya Veterinary Association kilipoanzishwa. Sasa mwaka ujao tutakuwa Nyeri. Sasa huwa tunazunguka provinces zilivyokuwa kitambo.
Naam. Mm.
Yeah.
Naam, na tunasema ni pole sana kwa eneo hilo ambalo limepata msiba mara mbili kwa mwaka mmoja. Na tutakuwa tukiangazia mengi zaidi kuhusu hali ilivyo na jumbe ambazo naona zinazidi kutolewa kwa wenyeji wa kaunti ya Nyeri na taifa kwa jumla, kwa kifo hiki ambacho hakikutarajiwa.
Yeah. Ni kweli.
Lakini tunapoingia katika mada yetu ya hii leo ambayo umetutajia pia, wakati ambapo mifugo wanapewa dawa, inafika wakati ambapo dawa hizo hazifanyi kazi tena. Hilo linasababishwa na nini haswa? Ama tunapozungumza kuhusu hali hii inamaanisha nini?
Antimicrobial, yeah. Sasa antimicrobial resistance ni hali ambayo inatokea baada ya kwamba unakuta mtu anapata viini vinavyosababisha ugonjwa, alafu unakuta kwamba yale madawa ambayo yangeweza kutibu huo ugonjwa hayana nguvu ya kudhibiti hivyo viini.
Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuta hivi viini vina uwezo wa kuzoea magonjwa, vina uwezo wa kuzoea madawa.
Mm.
Kwa mfano, ukitumia dawa ovyo ovyo, inatokana na utumizi wa madawa ovyo ovyo ama kutokufuata dosi ambayo umepewa kama na daktari. Unatumia kidogo, hautumii ile ambayo inaweza kuua hivyo viini.
Mm.
Sasa unakuta kwamba baada ya muda hivyo viini vinavyosababisha magonjwa vinazoea ile dawa. Sasa yale madawa ya kawaida ambayo kwa kawaida yalikuwa yanatumika kuua hivyo viini, hayawezi tena yakaua hivyo viini. Sasa yanazoea. Sasa inalazimu labda tutumie madawa mengine mazito zaidi, na ni mazito zaidi ina maana kwamba yana pia wanaongeza uzito kwenye mwili. Tunajua kwamba madawa yana side effects kama kwenye ini, kwenye figo. Sasa yanaongeza uzito kwa hivi viungo vya mwili, yanaweza kusababisha ugonjwa zaidi.
Mm.
Na pia gharama ya matibabu inaenda juu kwa sababu haya madawa ambayo yanaweza kudhibiti haya magonjwa ambayo yamezoea madawa ya kawaida huwa yana gharama ya juu zaidi. Sasa kwa maana hiyo unakuta kwamba hata haya ambayo yanaweza kuua hivi viini ambavyo vimezoea yale ya kawaida, pia hivi viini vitazoea hayo madawa ambayo ni mazito zaidi. Sasa baada ya muda utakuta kwamba tutakuwa na magonjwa ambayo hayataweza kutibika kabisa kwa sababu viini vitakuwa vimezoea madawa yote. Na hili tatizo sana sana linatokana kutoka kwa mifugo, wanyama na mazingira. Nikupe mfano ambao unaweza ukaeleweka vizuri. Unakuta daktari wa mifugo anakuja anatibu ng'ombe. Akishatibu ng'ombe, ameipa madawa, anaambia yule mwenye ng'ombe, hayo maziwa usiyanywe baada ya siku 3 ili lile dawa liweze kutoka mwilini mwa ng'ombe kabisa.
Mm. Mm.
Anaweza, kila dawa lina muda wake ambao tunaita withdrawal period, ambayo inafaa uzingatie hizo siku.
Mm.
Baada ya hizo siku ndio utumie maziwa, ama ndio ng'ombe anaweza akachinjwa ili nyama aliwe.
Mm.
Sasa unakuta huyu mwenye ng'ombe hatazingatia yale maagizo aliyopewa na daktari wa mifugo. Utakuta hiyo siku ya kwanza baada ya ng'ombe kutibiwa atakamua, atakunywa maziwa. Na sasa kinywa yale maziwa, lile dawa lililotumika kwenye ng'ombe linaingia pia kwenye binadamu, sababu ya maziwa yatatoka na lile dawa.
Mm.
Na ukumbuke ya kwamba yale madawa yanayotibu wanyama ni yale yale tu yanayotibu binadamu, ila sasa yametengenezwa kwa viwango tofauti vichache tu. Na sana sana utakuta yale madawa kama ya ng'ombe ni mazito zaidi, ili ile dose ng'ombe anayopata ni kama dose mara 3 ambayo binadamu angepata. Kwa hivyo hata ile dose itatoka na maziwa, kile kiwango cha dawa kitatoka na maziwa, kina uwezo wa kusababisha madhara kadhaa kwa binadamu. Sasa huyu mkulima akisha kunywa yale maziwa, na sio mkulima tu, sababu yale maziwa anaweza kauzia majirani, anaweza kayauza kwenye processing industry. Kwa hivyo ni watu wengi watakunywa yale maziwa ambayo yako na dawa. Sasa hawa watu wote baada ya muda utakuta kwamba huyu mtu akigonjeka apate ule ugonjwa ambao lile dawa alikunywa kwenye maziwa lingetibu, baadaye akienda kutibiwa ama akienda hospitalini utakuta kwamba mwili wake hauwezi, vile viini ambavyo vinasababisha ugonjwa haviwezi vikasikia lile dawa. Sasa hilo ni tatizo kubwa ambalo limeangaziwa duniani nzima. Kuna vikao vimefanywa kutoka kwa Umoja wa Mataifa, General Assembly, na ni tatizo jipya ambalo tunaita emerging zoonotic disease.
Na labda kabla hatujaingilia sana, kwa sababu imesemekana kwamba Kenya pia haiwezi kuuza nyama yake au bidhaa ambazo zinatokana na nyama ya mifugo katika mataifa fulani kutokana na hali hii ya matumizi mabaya ya dawa. Tunapozungumza kuhusu hizi dawa, ni dawa zinazotibu magonjwa fulani au ni magonjwa yepi haswa ambayo tunaona kwamba yanasababisha ongezeko la visa kama hivi?
Sasa sana sana ni antibiotics, madawa ambayo yanatibu bakteria. Kuna utafiti fulani ambao ulifanywa mwaka wa 2015 hapa Kenya, ulionyesha kwamba kuna magonjwa ama kuna bakteria ambao asilimia 50 hadi asilimia 65 ya hizo bakteria hazikuwa zinasikia madawa ya kawaida ambayo yalikuwa yanazitibu hapo awali. Tunaongea kama bakteria ambayo inaitwa Escherichia coli ama E. coli. E. coli ni bakteria ambayo huwa kwenye digestive system ya mwanadamu. Huwa ipo tu, haisababishi magonjwa sana, ila labda kuwe na tatizo fulani. Bakteria kama hiyo kama isikii magonjwa huwa ni hatari sana. Sababu wakati mwili wako, kinga ya mwili wako ikienda chini kidogo na hiyo bakteria iweze kusababisha ugonjwa, basi utakuwa hauna dawa ambayo itakutibu. Ila labda utafute madawa yenye uzito zaidi ama na ambayo ni ghali zaidi. Na kuna bakteria nyingine ambayo ni ya kawaida tu kama salmonella ambayo hususan inapatikana kwa mayai. Unakuta bakteria kama hiyo pia ilionekana kwamba hiyo bakteria ingeweza kudhibiti dawa kama 3 au 4 ambazo awali hizo dawa zilikuwa zinatibu hiyo salmonella. Lakini kwa sasa haingeweza kutibu ugonjwa kama ilivyo kawaida hapo awali.
Na kuna mmoja hapa ameibua swala ambalo labda tutalijadili tutakaporudi. Ni Cheruiyot Eric Kip anasema ni kutokana na ukosefu wa sera mwafaka za kudhibiti matumizi ya antibiotics ndiposa tunaona hali ya AMR imeongezeka humo nchini. Tutakuwa tukiangazia uhalisia wa hali hiyo. Shukran sana Cheruiyot kwa kukutumia ujumbe huo. Tutakuwa tukiuangazia muda usio kwa mrefu, na wote ambao mnatuma jumbe za heri njema kwa familia, marafiki na jamaa za marehemu gavana wa kaunti ya Nyeri, tutakuwa tukizisoma muda usio kwa mrefu. Usiende mbali.